Karibuni. Karibuni tupo.
Tupo wapi?
Aise, hapa si nyumbani kwangu.
Kwako wapi?
Shikamoo.
Maraba.
Mwangalie. Huo si babako mdogo? Mwangalie sasa, unamkia afu na nani? Si unaumwa wewe? Angalia kisura chake. Mnazaa watoto wazuri, familia nzima wachawi. Mnazaa watoto wazuri kama hawa, alafu mnakuwa wachawi wote. Sasa sikiliza.
Wewe kijana. Yaani sisi kipindi tunakuozesha huyu binti ukutana kwamba wachawi. Lakini leo hii malazi yake unaweza kutuona sisi wachawi.
Nyinyi wachawi wote, familia nzima wachawi. Mimi sina namna ya kuongea na wewe. Huyu mtoto wenu, sikia.
Kijana, mbona umeanza kutukosea heshima wewe?
Watu wanakuloga alafu wewe hujui mwenyewe. Waambie hao wachawi hao baba zako. Tokeni
Wewe
Mume wangu.
huko.
kijana wewe.
Hamna. Kaa hapo na wazazi wako.
Wewe ndiye mume wako ulikuwa hujui kama mume wako wewe.
Baba.
Baba nini?
Hata ingelikuwa ni wewe ungechoka. Tazama anavyoachika hivi. Kila siku mimi ni kuumwa, kila siku mimi ni kuumwa.
Kuumwa si malazi?
Sio maradhi baba. Mtoto watu amechoka.
Ila
Kila siku mimi ni wa kuhudumiwa. Baba.
hata kama ndo sisi tuitwa wachawi.
Baba, lakini tambua nikija kujua kama nyinyi ni wachawi. Sijui.
Aisee, wewe mtoto. Sasa unaenda wapi huko? Yaani kumbe wewe na mume wako lenu moja, unaenda wapi sasa? Eh? Aisee, mtoto chungu, mko chungu. Aisee. Wachawi leo uchawi tumjue wa. Jamani. Kimwoni kajua labda umekuja kueleza shida zingine. Eti uchawi. Uchawi.
Oh, karibu tu baba.
Aha.
Karibu tupo.
Ndugu yangu, habari za leo?
Sawa, za nyumbani.
Uko vizuri?
Karibu tupo.
Salama salama.
Karibu tuketi hapa.
Eh bwana, asante.
Ndio.
Shangazi yupo?
Mwenyewe sijamkuta. Sijui kaenda wapi, hata sielewi.
Kwa hiyo unamsubiri.
Nimetoka shamba mimi. Namsubiri hapa nile nirudi shamba.
Sawa, hiyo nzuri.
Ndio.
Sasa mimi naomba nikufikishie taarifa.
Taarifa gani tena mzee wangu?
Hii taarifa utawafikishia hao wakirudi, sawa?
Taarifa gani tena mzee wangu?
Mimi yule mwanamke nimemrudisha nyumbani, sawa?
Kwa sababu gani?
Kwa babake mdogo. Yeye babake mdogo atajua atafanyaje, kwa sababu mwanamke ana ugonjwa kila siku anaumwa.
Ndio.
Mimi nimetumia pesa nyingi, yani mpaka sasa hivi sina hela, benki zote zimetoka. Kwa sababu yule mtoto bwana anaumwa, haeleweki. Leo anaumwa hiki, kesho anaumwa kile, kidogo kichwa, kidogo kukohoa, kidogo, yani mpaka sielewi. Sasa nilichoamua mimi nikamrudishia babake mdogo. Sawa? Yeye babake mdogo atajua namna ya kufanya, kuongea na kakake ili mradi wamtibie.
Kumbe na tatizo hili nakukuta.
Lipo.
Mimi mwenyewe silali nyumbani, anaumwa kila siku. Hii familia itakuwa ni wachawi. Itakuwa ni wachawi hii familia. Ni wachawi ile familia. Mimi mwenyewe nilimkuta kaka yake nikamwambia.
Yani hata wewe.
Ndio, yani silali hapa nyumbani, shangazi yako anaumwa kila siku.
Sasa nishie nikavunja miwani yangu tena. Familia wachawi. Yule baba tumbo kubwa, sikia, tumbo kubwa, kumbe mchawi ana majini mle ndani ya tumbo lile.
Ninacho bwana wale wanatumia.
Yaani lile tumbo ni wachawi tu, yani ule uchawi watu wamejaa mle ndani. Sasa mimi nikwambie, yule mtoto nampenda kweli, ni mzuri.
Ndio.
Unajua.
Ndio.
Lakini nimemwachia babake mdogo.
Yule shemeji yangu itakuwa anatumia mali za ndagu.
Baba tumeingia pabaya.
Nakwambia mzee wangu ni simu yangu.
Hapa tumeingia kwa sababu ngoja nikwambie, nimeenda kule kumwashia moto yule babake mdogo.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu haiwezekani.
Ndio.
Wewe mtoto unamtibia kila siku, ana kidogo anapona. Hata mimba inatoka, mimba inatoka, hizi zinatoka kila siku.
Mimi mwenyewe nilimkuta baba yake.
Hizi familia sio nzuri. Sasa ngoja nikwambie, mimi sina muda kukaa. Wewe akija mwambie bwana mimi nimeshamrudisha, mambo mengine.
Ndio. Bwana ni hivi.
Mwenyewe sasa na wewe hiyo lugha kamwambie yule baba, unagwenda. Mwambie kwamba mimi nimemwacha.
Unajua ni
Mwambie nimewaacha na wewe bwana unakuwa kama wao.
unajua ni niuzi sana. Na kunyosha mwaka kuno.
Umeanza tena mambo yako.
Nalekwela nene mwana onsukuma bate kunitisha.
Bwana mnanongwana nini sasa nanengwana na wewe? Mwambie, wewe mwambie tu nanengwana vipi?
Nale mwana onsukuma ne batonitisha. Bawila ke olipa keke ukabawile.
Nenda huko bwana na wewe. Wewe ni wale wale tu.
Ukabawile chene ne mwana onsukuma nene. Mambo gani haya? Ya kukaluli fadhili ya familia yangu hiyo. Hafu doma na igi ilumboye muno. Upumbavu uno. Una analalamika mikuja analalamika kumbe nao wanamloga. I say.
Karibuni.
Asante kaka. Za hapa.
Ah, salama za nyumbani.
Nzuri.
Ndio.